Unaongea na baba yako hapa.
Baba. Shikamoo.
Tulikuwa tunahitaji shilingi 100,000 kwa ajili ya matibabu ya mama yako. Mama yako ana hali mbaya sana, ni mgonjwa hapa. Inahitajika shilingi 100,000 ili tuweze kumpeleka hospitalini. Mwanangu, tunaomba ujitahidi.
Sasa baba. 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 Aise. 100,000 natoa wapi? Eh? 100,000 natoa wapi?
Dakika zimeisha, nimekopa hapa shilingi 500 kwa jirani ili niweze kumalizia mazungumzo yangu na wewe. Jitahidi utakapotuma utume na hii 500 ambayo nimeiomba kwa jirani.
Sasa
Maisha ya mama yako yanakutegemea wewe, kwa sababu kama utazembea kutuma ile mama yako anaweza akafariki. Jitahidi, yuko serious sana, muda wote anaweza akakata roho. Jitahidi mwanangu, sawa?
Baba, baba. Natoa wapi hiyo? Mfukoni hapa penyewe na shilingi 2,000. Naitoa wapi hiyo hela nyingine? Eh? 105,000 naitoa wapi? Mama. Inaweza kumsaidia mama yangu jamani. 2,000 inaweza kumsaidia mama yangu. Mamangu, mama. Mamangu anaumwa. Sasa nitamsaidiaje na hii shilingi 2,000? Isitoshe hii 2,000 nilikuwa nataka nikarusha ka movie ka corona ndakalabu numusi mwijoro najichangira gute 2,000 yani namtosha. Mungu. Mungu nisaidie. Sikia kilio changu. Mtazame mama yangu. Umaskini wangu, umaskini wangu. Mama nakufa nisimsaidie chochote. Mama. Mama yangu. Mama. Mungu akuponye akusaidie. Sina msaada, sina msaada mama. Mwana wacha huku nateseka nahangaika. Oh. Yo mama.
Za jomba, mimi ujue sina maisha, sijui leo nakuraje mwangu. Hujapata lisehemu tukaenda kupora.
Sikiliza muone sawa, tena umeongea la maana, nige gwala mzee baba, umeongea la maana, yani kati ya vitu umeongea upu, yani umeongea point, muone umeongea leo.
Kabata hiyo.
Sawa. Bora sikiliza babu, tunakufundisha kazi. Sawa, tunakufundisha kazi muone, sawa.
Niambie baba. Ndio.
Wako na feri kise.
Senge.
Hem, nisikie hii news kwanza. Hem, nisikilizeni, mimi ndo gangster, sawa, mimi ndo kiongozi, si ndio?
Sikiliza jomba, na kusikiliza jomba.
Hicho po hivi. Yule boy tulimpiga juzi tunampata yule boy.
Tulia basi.
Tunampata.
Ah, hiyo tuliyomwigiza mjini.
Yeah, sasa unampata. Hicho po hivi, sawa, sikiliza.
Sana. Yeah.
Leo yule boy namfahamu vizuri sasa hivi, juzi nimepiga naye kazi kwa mshikaji pale, umeona? Sasa leo ipo hivi, tunaingia geto kwake, tunasambaza mzigo, yani tunatafuta maisha pale, na tunaposema maisha tunatafuta pesa, sawa?
Acha baba. Huo mpango.
Ndio baba.
Tunatafuta note, sawa? Basi pale tunapomkosa, umenisikia mpaka hapo? Tunapomkosa pale.
Ndio blaza.
Tukikosa mzigo nyumbani, yani tukikosa hela nyumbani, sawa?
Sawa.
Kamsubiria lodi. Lazima apite chocho. Sio unajua chocho au ni? Negei gwala.
Sikiliza jomba, tusipoteze muda wala tunaweza tukaenda au za
Weka mkono hapa mzee baba, ukiwa na mimi weka mkono. Sawa. Wao unaweza tukatembea. Wala kuna nguzi babu, twenzetu au ni twenzetu.
taratibu basi jomba, bora tusukuma sukuma aje.
Twenzetu. Twende babu mzee. Wao ni geuzi wangu huu ni. Twenzetu babu.
Jomba ndo hapa jomba. Una hakika mzigo umo jomba?
Fresh basi, gita tapa basi.
Mungu, jidhihirishe mbele zangu, uonekane basi, angalau nipate kumtibu mama yangu. Tazama anavyoteseka kijijini, hana msaada, hana ndugu. Ndugu ni mimi mwenyewe. Mungu, uko wapi? Asante Mungu, asante sana, asante sana, asante sana Mungu wangu, Mungu wangu, nakushukuru sana kuendelea kujibu maombi yangu. Asante sana.
Huyu Fara kaenda wapi huyu Fara?
Makiteko.
Huyu jamaa mshamba huyu.
Sasa sikiliza, tupige kazi sawa, lakini ubora kwa leo kitokea hapa mimi namfuta.
Jompa hapa hapati hata treni au vipi?
Na sikanyagi kijiweni.
Nimeshamcheki jompa.
Mambo ni ya shida, mke wangu kuugua, matokeo kijana alishanitoroka, na wao wenyewe mama na mtoto ndiyo yale yale. Kwa kweli kananiuma, yaani nitaishije wakati mama naumwa alafu sina msaada? Shida tupu. Eti anaenda kwenye vibarua, sijui kwenye shida, ana raha zake huko. Mungu wangu, nafanyaje? Huyu msichana yuko wapi? Alienda wapi? Matokeo nimebaki peke yangu hapa, niko nasuka kamba kama hizi, sina msaada. Kwa nini hivi? Ni nini kinachoendelea? Mungu wangu, nitaishije? Hicho kisichana chenyewe sijui kimekuwa kiko wapi sasa? We mtoto uko wapi wewe? Ni shida. Mama naumwa, hali sio nzuri. Waliosababisha ni wao, mama na mtoto. E Mungu wangu, nini kuna suka kamba kama hizi? Chakula shida, mama hana chakula, tukamba niko na suka. Matokeo wamepotea wote. Basi tu, basi tu.
Baba. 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 Mbona unalalamika?
Wewe watakaje?
Shikamoo.
Marhaba.
Hapa maana nilikuwa nimetoka kidogo.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kutafuta kibarua labda roho tukapata pata hela ya nani ya dawa hata za mama pana ndo unajua tena.
Sawa, pamoja na hayo. Hivi ina maana nyie
Niliondoka nimepika chakula hujakiona. Nileta
sasa kula wakati mama yako hali sio nzuri.
sasa ndio nilikuwa natafuta afadhali hata kama 200 tununue hata kauji tumpikie.
Kwa hiyo ina maana hii uweze tufanya kazi hiyo tukapata hata shilingi 200.
Sababa kazi 100. Sasa 100.
Tosha, maisha yetu ndiyo hayo.
Ila nimuone mimi mama kwanza.
Ah, muone.
Mama tangia anaondoka sijamuona.
Wajinga tu.
Mama. Na mama nimechoka japokuwa nilikuwa kutafutia hata hela ya dawa mamangu da. Yaani kwa kweli mama. Ila nashika mbele joto limepanda. Baba pana dolimpa. Dolimpa.
Sijampatia
Ndio maana joto limechemka kweli ya maskini mamangu.
na penyewe.
Da.
Kwanza wewe ulileta dawa.
Kuna dawa nilinunua jana za 200 hivi vidonge 4 kwa asubuhi nilimpa nasikia na mchana mpe.
Uliviweka wapi?
Itakuwa pale kwenye draw.
Kwenye drawer ulinionyesha wewe.
Nilisahau samahani.
Na bila samahani. Je, pamoja na hayo
Pia hivyo oa mwanangu, dogo twende huku nikuonyeshe kazi. Sasa nilivyoenda pale sikuelewa ni kazi gani.
Kazi gani?
Nilivyoenda pale mwanangu nilikutana bonge la banzi. Mimi nikatoka hapa nikaenda zangu mjini kule.
Akasemaje?
Nilivyofika pale mjini, mwanangu nilikutana na jamaa kanambia hivi, dogo njoo nikuonyeshe kazi ya kufanya.
Akasemaje? Kazi gani?
Sikuelewa. Sasa nilipofika pale nikajifanya kama vile napofahamu sana pale mjini, nikaingizwa choo cha kike mwanangu. Nilipofika pale nilipigwa bonge la banzi. Nilipopiga bonge la banzi nikaanguka chini pale. Nikafanya kama vile basi mwanangu, nikazimia.
Baada kuzimika.
Nilivyozimia mwanangu nilikaa pale masaa. Nilivyozinduka sasa sikuelewa niko wapi, niko wapi. Katoka hapa nakimbia. Nilivyotoka pale nakimbia, nilikimbia kabisa mpaka Maomboi.
Kakimbilia wapi? Ulipofika pale nyumbani ukafanyeje?
Mwanangu nilikutana na mzee wangu, nikamwambia hivi, mwanangu mi kabisa nimepigwa pale, yani sielewi nimepigwa na nani.
Akakuulizeje?
Hizo cha kike mwanangu, kwa sielewi ni jamaa gani amenipiga. Sasa ndo nazinduka, nimekimbia nikaja hapa nyumbani, naomba msaada. Naomba msaada. Pale sasa akasema hivi, mimi nitakusaidiaje wakati mjamaa mwenyewe simfahamu na wewe mfahamu, nitakusaidiaje? Kabidi mwanangu nitulie, kabidi tu nitulie pale nyumbani nikala zangu nini
Washikaji. Waje.
Freshi mama.
fresh na kwaje mwanangu.
Mpo gudi?
Mbona umepotea mwanangu?
Naona mmetulia.
Sisi tumetulizana hapa.
Tumetulia hapa.
Mimi nipo.
Karibu sana hapo kwenye kiti nini.
Hapo nijitulize hapa. Bana. Naona mmetulia.
Sisi tumetulizia hapa.
Tumetulia sana hapa.
Da, mishe zina nani?
Fresh harakati vipi?
Mpo vizuri. Yaani mimi nimezunguka zunguka hapa. Da, nikaona nyinyi ndio vijana kwa sababu nyinyi vijana mna nguvu sana. Vijana. Da, kuna swala moja limenitisha yani. Fredrick si mnamuelewa, lakini kaacha familia yake.
Tunaufahamu sana.
Kaaga kwamba ametoka nyumbani kwao pale anaenda kutafuta maisha. Sasa anashangaa mama yake pale anaumwa. Yaani ndio kabisa alete hata hela, wala hatumi wala hafanyi nini. Sasa mimi mwenyewe nimeshangaa. Sasa naona kama sisi vijana inatakiwa tufanyeje? Tuchange change, tumpe hela hizo mama apate kupona, maana yule ni kama mzazi wetu.
Ndiyo jamangu ni kama mzazi wetu kweli, lakini pia tunapasa kabisa kuangalia, je, we unaweza ukaangalia kwanza yule jamaa yetu yule Fredrick yule ametoka hapa ameenda mjini zake pale, sijui ameenda kutafuta maisha ndio hivyo nini, lakini pia anashindwa kumsaidia. Sasa kama ameshindwa kumsaidia, sisi takuwaje sisi tumsaidie wakati mwanaa ameshindwa?
Yangu. Yaani yule ni mzazi wetu, sio mzazi wa Fredrick tu. Umeona? Kwa kinachotakiwa anatakiwa hata sisi wenyewe tufanyeje? Tumsaidie kama kamchango tu, umeona?
Tumsaidie.
Sasa unaposema sijui Fredrick, hujui Fredrick kule anaweza kaenda kutafuta maisha yakawa magumu, hatujui kule alionayo, umeona bana? Wote
Kaa chini, kaa chini pumbavu, kaa chini, pumbavu, kaa chini, kaa chini.
Jamani. Brother, nini tena jamani?
Iru.
Nisikiliza ni basi.
Jomba, kumbe ni wewe jomba.
Brother, naomba nimsikie basi.
Oya Chari. Chari, hebu tazama hii jomba.
Ndugu yangu, naomba nisaidie jamani. Nataka nikamtibu mamangu jamani.
Hainusu, toka jamaa vipi hainusu?
Tokeni. Naomba mnisamehe jamani. Naomba nimhurumie. Msinizuru naomba jamani. Jamani, naomba mnisaidie.
Chukua mzigo huo.
Brother, naomba basi nani mnisaidie. Naomba mnisaidie jamani. Nataka nikamtibu mama yangu anaumwa. Kaka.
Jomba usiniguse, jomba usiniguse, jomba usiniguse.
Brother, naomba basi mnisaidie jamani. Naomba mnisaidie.
Jamaa sikiliza mwanangu. Hebu achana toka.
Brother, naomba mnisaidie basi.
Toka sio tuanze mwanangu. Tuanze tuachana naye. Pita huko jamaa.
Mungu, umenipa hela. Nimenyang'anywa hivi hivi. Kwa nini natia majaribuni mimi? Sasa nitafanyeje mimi? Nitafanyeje? Aisee, ngoja nikauze vitu nyumbani ili nimsaidie mama yangu.
Oya Chari, wapi unaenda mwangu?
Watu tulia brother. Hem sikia. Wewe kula ganzi kwa mama, kula ganzi mwanangu hapa.
Mimi mtu ambaye fanya kuzihesabu basi hizo pesa jomba, tugawane hapa kila mtu afe na chake.
Kula ganzi, sawa, kula ganzi hapa sikiliza, sawa.
Alafu jero sijayapata kabisa madawa mazuri.
Sikia. Sikiza, hata kuzingua mwanangu. Sawa.
Oya usininyoshee kidole.
Nimekufulia kazi hapa town tulia. Hata usenge brother sikiza.
Dogo unahesabu hesabu.
Mind ujue. Kwa unatakaje sema.
Fanya hesabu jomba, si tugawane hapa kila mtu afe na chake.
Sasa sikia, sikia hizi phone zote za kwangu.
Acha upumbavu, hizi foni ziko mbili sana.
Tulia. Toka, toka, tulia kwanza kwa basi. Hata usenge.
Oya jomba, utakuwa jomba, unanipa unipi jomba?
Tulia si brother.
Ah, isemi na romba ya jomba, angalia huko.
Tulia si mwanangu, unatoa si. Tulia.
Mpafisha pata kwanza moja, hebu hesabu hizo pesa.
Sasa sikia mwanangu, sasa sikia noti hapa usiutoe msenge. Sawa taja.
Jomba, jomba.
Ngoja nije.
Haya. Ila penyewe yani joto limepanda kwa sababu ya nani? Panadol sijampa mchana.
Ina maana unatembea kwa sababu zipi?
Baba ni wewe utafuta 200 nyingine ya Panadol. Sasa ya jana Panadol zimebaki mbili za kunywa sasa hivi mchana. Jioni atakunywa nini?
Wewe ina maana wewe ngoja tuone kwanza.
Joto limepanda kwa sababu hajanywa dawa.
Eh?
Joto linapanda kwa sababu hajanywa dawa.
Nilishakwambia mlioyafanya wewe na mama yako. Huyu huyu. Usimkatie tamaa. Mlisababisha nyie wenyewe. Kaka yako kaondoka.
Sasa baba, sisi tulijua anaenda kutafuta.
Na baadaye
Sisi tulijua anaenda kutafuta ili afanyeje? Afadhali. Sasa tangia tumpigie simu. Wewe mwenyewe shahidi ulimpigia simu, alisema sawa.
mlishafanikisha. Eje ili kumpata yule kaka yako.
Siamna. Ila baba mimi na wazo. Na wazo.
Ndio.
Ngoja hapa nitafute nani mwamara. Nitafute tafute hela hata vijijini jijini ndio hivyo.
Uwezo ulionao ni uwezo gani kutafuta kwa hela kwa kutoka sehemu gani?
Sasa hivi barua vidogo vidogo.
Hapana.
Sasa baba unategemea mama hata mama unategemea baba hata nani mama hata aponaje?
Hali imezidi. Atapona tu.
Hakuna.
Si mmesababisha nyewe wenyewe.
Baba hamna. Jana leo nimeongea na nani na yule mtoto wa nani.
Nakusikia.
Siambie mtoto wa nani yule.
Wewe endelea tu hata kama sio nani.
Nimeongea naye akaniambia kuna kazi baadaye tunaenda tuifanye ili kesho tufanyeje? Tuifanye. Tushamaliza dibei. Mtoto akasigara.
Ah.
Kwa hiyo anatakiwa kesho ili nikaonana naye nifanye kazi nipate hata 2000.
Sawa kama unaweza, lakini mimi binafsi nafikiri unasuka kambo unaziona mwenyewe.
Kwa hiyo nitaka uniruhusu.
Sawa? Naziona hizo hapo.
Ili ngoja baadaye afu nikaonana naye jioni jioni ili nifanyeje? Nikaangalia hiyo kazi ili niweze kupata hata kesho 2000, kesho kutwa 2000. Tayari siku zinaenda.
Mke wangu huyu maskini. Naishije?
Ila anatakiwa tumsaidie. Sikiliza mwanangu, wewe unaongea kitu ambacho ufahamu. Hapa mtaani kwenu mtaani kwetu sawa, umetoka tu yani ghafla ghafla, lakini ulivyotoka zimepita siku mbili tatu, wewe haupo. Ina maana yule mama alitelekezwa kabisa na mwanaye kabisa, naye mzaa.
Tumboni kabisa.
Alivyomtelekeza akaenda zake Sasa alivyoenda zake itakuwaje si tumsaidie mwanangu wakati mwanaye amemwacha kabisa, akiwa anamuona kabisa kwamba huyu ndo mama yake, ndo kila kitu kwake kabisa, alafu anamwacha anashindwa kumsaidia. Sisi watoto wa mtaani humu tuanze kusaidia kwa neno ambalo hatujajua anaumwa nini, ndo hivyo tena. Sisi tunaona pale tu amejilaza.
We,
Mi kabisa siwezi nikaingia kwenye hiyo mechi nikaanza kucheza mpira, sijui kwanza umeanzia wapi. Kwa mwanangu mi naweza nikatembea zangu kama vipi, baki mnajadili tu ya kwenu mwanangu.
Sikilizeni ndugu zangu. Sawa. Yaani nyinyi leo hii mnashindwa. Unajua leo kwangu, kesho kwenu. Umeona? Sasa mimi tu kwa kuwa nyinyi mmekataa na mnaona hamwezi, basi acheni mimi nitapambana na hilo swala. Mimi nitamsaidia.
Sasa unaongea nini utumbo mwanangu? Ondoka, tuondoke zetu mwanangu, achana na huyo jamaa.
Poa, acha hayo mambo. Yule ni mzazi wetu yule.
Achana na huyo jamaa, nazingua tu.
Kwa hiyo mnaamua kuondoka. Nendeni.
Tunaondoka zetu. Si tunaondoka.
Si mmeamua hivyo, haina shida, nyewe nendeni.
Ndio. Si tunaondoka.
Ila mtambue kwamba mimi nitamsaidia na yule ni mzazi.
We msaidie tu.
Na hata mama yako akiumwa, mimi nitamsaidia.
Zile ni mama yako. Kama ni mama yako kamsaidie.
Haina shida, nyewe nendeni.
Si sio mama yetu. Yule tu tunamuonaga onaga tu hivyo ndo hivyo nini. Si tuondoke zetu jamaa yetu.
unajua bana mwanangu.
Nendeni, haina shida.
Wewe baki hapo. Yule jamaa anazingua.
Kesho kwenu.
Yeye kama vipi, kama namsaidia msaidie tu. We yule jamaa ametoka zake hapa, anaenda kufanya maumala yake pale mjini nini ndo hivyo nini, anakalia mchana kike mchana kike. Kila siku mchana kike. Bana. Sasa si tuondoke zetu. Achana huyo.
Twende, achana naye.
Au vipi? Twende zetu nini? Tunapambana hali yako.
Ah. Kweli hawa marafiki ni wakufanya hivi kabisa. Wanashindwa kumsaidia yule mama. Ah. Haisadi inasikitisha. Lakini mimi na imani nikipambana nitamsaidia. Sasa ngoja mimi nikatafute hela kwanza, yule mama nimpelekee. Ila najua Mungu akinilinda namaliza kila kitu. Lazima nimsaidie.
Sasa sikiliza, maisha kuambiaga, unazingua mwanangu.
Sikia jomba basi yaishe jomba yaishe au vipi wewe?
Sasa sikiliza. Hayo noma. Poa mwanangu, hebu simama angalia mwanangu. Sasa sikia mwanangu, sasa una feri.
Mbafu nini wewe?
Sawa, unajua nini? Sio upiga madili hapa tano pigo za kimama yoga smile bana. Sasa sikiliza, sawa, sasa sikiliza.
Alafu unapiga pesa kule jomba, hujampelekea chochote yule mzee pure na kushangaa unataka kukimbia na pesa yote.
Sikia. Poa mwanangu, mzigo. Sasa kula ganzi basi baza, kwani tatizo nini? Chukua mwanangu mzigo huu hapa, si ndio?
Hapo ushanichosha jomba, hapo ushanichosha mie.
Mzigo huu hapa mwanangu. Sawa. Mzigo huu hapa.
Return moja hapa, return hapa, return hapa, return hapa.
Usinipeleke.
Basi aishe jomba. Unazingua mwisho yule mzee atakuwa anatunyima sasa. Hii ni miwili jomba.
Hii za kwangu. Mwanangu sawa?
Hamna shida jomba.
Na hii ni ya kwangu hapo, si ndio?
Hii
Hii ya babu. Sawa. Hii
yule kumbuka wecha rilo jomba alisema kwamba tukipata tatu tunampelekea tatu. Sasa weka hapa tatu tumpelekee yule mzee.
nitaka napelekea mwenyewe boy yani. Napelekea mwenyewe. Tulie basi. Tuze tunapelekea noti mwenyewe.
Jomba akizingua yule mzee jomba ujue mimi.
Alikupeleka kwa babu nani? Hata upembe wewe jamaa vipi?
Ondoka fara wewe.
Haina no mama yake. Alafu si wewe.
Ah, jomba usikie jomba. Ah, kwa hiyo jomba jioni vipi?